Lakini kama mzee wako kaacha kila kitu nyumbani, alafu wewe umesomea mambo ya kompyuta nini, unaenda kutafuta huko mbele, na wewe pale, wewe nyumbani pale kichwa wewe ndo unayetegemewa, na pale nyumbani umemwacha mama. Sasa unatafuta nini mbele kati nyuma mnaacha kitu?
Unaweza kukiendesha? Ndio swali.
Kuendesha lazima uweze kuendesha mfumo, kila kitu mfumo, unatengeneza mfumo. Maisha ni mfumo. Hakuna mtu aliyezaliwa kuwa anaweza.
Nilichomuelewa ni kwamba anachokisema ni kwamba yani yeye anawaza yani kwa ajili gani kama tunatafuta hatujapata.
Ana mawazo mapana
Yani sio unaona, yani kama tunatafuta hatujapata. Kwa mfano, si bado hatujajipata. Umeona? Alafu mzee kaacha mali ambazo brother anaamini kwamba zile mali tungerudi kuziendeleza,
Mali.
Sawa.
tungerudi kuzipambania. Si unaelewa? Ingekuwa ni msingi mzuri wa sisi yani kutoboa kirahisi au kuziendeleza na kuzibadilisha au kuzikuza bila kutumia nguvu. Kwa mfano kama sasa hivi anachosema tumeacha mali nje, si unaelewa? Mali ziko ndani, sio? Kuna mashamba, kuna manini, si ndio? Alafu tunaenda tena kutafuta msingi, yani wote tutatafuta msingi labda wa maisha, wakati msingi tumeacha huku ndani. Ndio anachojaribu kushauri kwamba kwa nini sasa tusiangalie na nyuma kwanza, turudi tupambane.
Ila huyu kaangalia kaona mbali. Yaani sio uangalie nyuma.
Yaani
Yani si yani
Sio uangalie nyuma.
tuseme hapa mheshimiwa ana akili ya Wachaga na Wapare. Lakini sio Wapogoro wa
Ukirudi
Usto yote tumekuwa naye, yani kakuwa kwenye hizi familia anatuona, anatujua vizuri.
nyimbo
hivi bora. Tena sio kurudi. Ulipokuwa ndo umerudi. Ila ukisimamia za nyumbani maanake ndo umepiga hatua, kwa sababu unapokuwa unajipambania kipindi upo kwenye kampuni ya mtu, jua katika 100% wewe unapata 5%. Utalipwa milioni 2 kwenye milioni 100 anazoingiza. Ila ukaja kuziendeleza za nyumbani, 100% zinakuwa za kwenu. Sisi hapa ni tumetoka kwenye asili. Yaani sisi tunajua tukishafikisha tu miaka 18 ni maadui na wazazi wetu.
Nijitafutie.
Adui ni ndugu yako mwenyewe.
Kwa hiyo cha baba na mke wake, mimi nabidi nipambanie cha kwangu.
Yaani mzee tumbo moja adui.
Ndio.
Kumbe maisha yanaanza kwa urithi. Kama wao walivyotulithishia sisi wanaume, wamewalithishia wanawake, kwa hata maendeleo pia yanabidi aanze kwenye urithi.
Na hapo baya vizuri, baya zaidi.
Yani
Yaani mkizaliwa pande tofauti tofauti wazazi.
hapo ndo umevuruga kabisa.
Yaani mama kama wengine, yaani hapo itakuwa balaa.
Hiyo nilichokumbuka ni kwamba yani hilo swala nimeligundua kwamba ni kweli, yani unatumia nguvu kubwa kuwanufaisha watu wakati huku umeona, hilo ni jambo la msingi sana.
Wanufaisha watu wakati wewe ulikuwa kwako na switch button.
Ila cha pili ambacho kipo ni kwamba lazima kwanza yani ufikirie au lichakate au liweke, maana ni jambo la kiasili. Yani sio kwamba sisi labda tulikuwa tunapenda au kwamba ni sisi tumependa kwamba mali za mzee za mzee tu. Ni asili tumejengewa.
Mazingira ya
Hebu waza kwa mfano tuseme kachukua miaka 10 mzee kufanya hivyo, kututengeneza hivyo, si ndio?
kufanya hivyo.
Au tuseme kachukua miaka 20 kututengeneza hivyo, si unaelewa? Sasa hivi ndo kwanza mwezi wa 9 huu anaenda kutimiza mwaka toka afariki. Si unaelewa? Yani yule hata alipokuwa kitandani bado alikuwa anaishi kwenye misingi yake. Si unaelewa? Kwa hiyo na sisi ili kwenda kwenye misingi yake au kutengeneza formula yetu ya kuendesha vizuri mali zake, inabidi kwanza ni swala la mtu mmoja mmoja, umeona, kufungua moyo na kukubali, kubaliana, si unaelewa? Kwa hiyo hiyo mimi binafsi nimelichukua na nalichakata, ndio maana nasema yani ni wazo zuri, unafanyaje, unalifikiria au unaanza kulichakata.
Simoni, kama kawaida. Uko poa kabisa jamaa. Naona nenda mbele wa safari.
Bwana.
Poa bwana jamangu. Poa.
Umeona bro? Kwa hiyo yani wewe umechukua kwamba tunaenda kulichakata.
Ila
Kali sana, kali sana, kali sana. Bwana Michael kaongea point.
Michael hapo ndio.
Kwa hiyo ushauri sasa,
Ushauri ni
ushauri sio kwako. Kwa hiyo kila kijana angalie nyumbani kuna nini akakiendeleza, kuliko kwenda kutumia nguvu kubwa kwa wengine.